Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwa muda usiopungua mwezi mmoja darasa yetu hii ya Ujue Ushia kupitia vitabu vyao ambayo tunaitoa kila siku ya Alhamis na Ijumaa ilisimama. Ilisimama kwa sababu ya darsa ya fiqhi ambayo ilikuwa ikichukua muda mrefu katika upande wa salatul janaiz. Ilikuwa tumemaliza tayari na tunarudi katika ratiba yetu kama kawaida. Kwa hiyo leo hii kuna maelezo kidogo ambayo nimekusudia kuyatoa kwa sababu kipindi kirefu hatujasoma, kuwakumbusha pale tulipoishia na kile ambacho tunatakiwa kuendelea nacho. Darasa yetu hii kama ninavyozungumza mara kwa mara ni darasa ya kudumu, sio darasa ya mpito. Changamoto ndogo ndogo hizi za darasa kusimama siku moja, wiki mbili ikawa hakuna kwa dharura mbalimbali, hizi hatuwezi kuzikwepa, lakini darasa ipo siku mbili, Alhamis na Ijumaa, baada salati al-Isha, kwa muda mchache tu. Kwa hiyo watu walikuwa wakiuliza sana, mbona darasa hazitolewi, mbona darasa hivi na hivi. Lakini pia kuna udhuru pia ulipatikana mambo ya kiafya kidogo, sawa, kwa upande wangu ikapelekea pia darasa kwa katika mazingira haya. Kwa wale ambao walikuwa wakiulizia darasa wakidhania ya kwamba darasa hizi zimekufa, na baadhi vijana wa kishia wakawa wanasema ya kwamba tulisema darasa hizi haziwezi kudumu, zitakufa tu. Darasa zipo, hazifi. Nasema ya kwamba darasa hizi zitakufa kwa mimi kufa. Mimi nikifa basi darasa zitakufa, akija mtu mwingine atazifufua, lakini hazifi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tulisoma sisi sehemu ya kwanza ya darsa ya kujifunza ushia ni nini. Ushia kwanza ni kitu gani? Alhamdulillah, darasa ile sehemu ya kwanza imemalizika. Kwa hivi sasa tunapozungumza mashia ni kina nani, tayari watu wengi mshaelewa kwamba ni watu wa aina fulani. Tukawa tumeingia katika sehemu ya pili ya darasa zetu kujua kwamba huu ushia huu, kwa sababu ushia ni vitu vinne kama tunavyozungumza mara kwa mara, ni kudai ufuasi wa Ali na kizazi chake, kudai uongozi wa Ali na kizazi chake, kukataa uongozi wa Abubakar Siddiq na wengineo waliomtangulia Ali, Abubakar, Umar na Uthman, na kuwakufurisha na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ushia umezunguka katika hivi vitu vinne. Shia wa aina yoyote, haya mambo manne lazima awe nayo, na lau kama haya mambo manne hayuko nayo, huyo hawezi kuwa Shia. Shia Imamia Ithna Asharia ni lazima akubali ya kwamba yeye ni mfuasi wa Ali na kizazi chake, lazima hilo alikubali. Ni lazima aamini kwamba Ali ni kiongozi wa umma na kizazi chake ndio viongozi 12 tu basi. Tatu, ni lazima akatae au katae na aupinge kabisa kwamba Abubakar, Umar na Uthman hawakufaa kuwa viongozi na sio viongozi wa Kiislamu, si viongozi wa Kiislamu, si makhalifa katika makhalifa wa Mtume, la.
Na jambo la mwisho ni lazima awaseme vibaya, awatukane, awalani, awakufurishe masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo manne haya Shia wa aina yote lazima awe nayo. Mengine yote yanarudi katika haya mambo manne. Kwa hilo tayari limeshajulikana. Sasa tukawa tumekuja katika sehemu ya pili ya darsa kwamba kwani hizi fikra nne hizi, haya mambo manne tuliyoyasema, ni nani aliyeanzisha? Hili swala la kudai kwamba Ali ni kiongozi baada ya mtume na kizazi chake, ni nani aliyeanzisha utaratibu huu? Mbona katika madhehebu ya Kiislamu hakuna kundi lolote katika madhehebu ya Kiislamu mwenye fikra hizo? Hawa mashia fikra hizo wamezitoa wapi? Tukapata kauli ngapi? Tulipata kauli ngapi? Tatu. Kauli ya kwanza kwamba hizi fikra zilianza katika kipindi cha nani? Cha Adam alayhi salam. Ndio fikra hizi zilianza, na mwanzishaji alikuwa ni nani? Allah yeye mwenyewe. Kwa likatokea kundi la wanaochuoni wa Kishia wanaona ya kwamba Ushia ndio Uislamu na Uislamu ndio nini? Ndio Ushia. Kwa sababu muasisi wa fikra hizi ya kwamba Ali ni kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Allah mwenyewe ndio alianzisha utaratibu huo. Nikasema ya kwamba wao katika vitabu vyao wanasema hadithi zilizokuja kusimulia jambo hilo ni hadithi zaidi ya 100. Mimi nikasema sisi tutasoma hadithi ngapi? 10 tu basi. Tusome hadithi 10 tu. Kisha baada ya hapo tutaendelea na sehemu ya pili. Sasa siku zote hizo tukasoma hadithi ya kwanza, tukasoma hadithi ya pili, si ndio? Tukasoma na hadithi ya tatu. Tumesoma hadithi ngapi? Tatu. Ilikuwa leo nisome hadithi ya 4. Hapa kuna kopi ya kitabu Tauhid cha Al-Sheikh Al-Jalil Al-Aqdam As-Saduq Abu Ja'far Muhammad bin Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi Al-Qummi, aliyefariki mwaka 381 Hijiria. Chapa niliyokuwa nayo hii imesahihishwa na Al-Muhaqqiq Al-Bari'u As-Sayyidi Hashim At-Tahrani, kimechapishwa na Darul Ma'rifa, Beirut, Lebanon. Sasa hii ilikuwa ni riwaya ngapi? Ya 4. Lakini sintoisoma leo. Sintoisoma hii riwaya ya 4. Isipokuwa sasa kuna maelezo takaniyatoe. Kipindi sisi tunaendelea na darasa zetu hizi za ujue ushia, hapa katikati hapa palitokea wimbi la majibizano baina ya mashekhi wa kisufi na mashia. Mashia kwa miaka mingi sana Tanzania wamewatumia sana mashekhi wa kisufi kupenyeza ushia wao. Na mashekhi hawa wa kisufi hawa ambao wanajiita masunni wana mchango mkubwa sana kwenye kusaidia ushia. Kwa sababu Shia anataka vitu viwili katika jamii basi. Imma apate wazungumzaji wanaotokana na nyinyi. Mfano Shia akija hapa Tanga, anataka aingize ushia Tanga, hawezi kumleta mtu kutoka Kigoma. Atatafuta mzaliwa wa hapa hapa Tanga ambaye nyinyi watu wa Tanga mnamjua, familia yake mnaijua, wazazi wake mnawajua. Halafu watamtumia yule asimame awasemee wao. Au njia ya pili watakayoitumia ni kuwaziba midomo mashekhe wa ahlu sunna wal jamaa Na mashekhe wengine wa Kiislamu wasiwaseme wao. Basi yani ina maana ya kwamba wao wakiwa wafanya mambo yao asijitokeze mtu yoyote kuwasema vibaya. Hili ndilo ambalo wao wanalitafuta, na kwa miaka mingi nchini Tanzania hili wamelipata. Wamepata wasemaji wa Kiswahili kwenye kila mkoa, kuna wazungumzaji wa Kishia wapo ambao ni wakazi wa hayo maeneo, na vile vile wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwazuia mashehe wasiwaseme, mpaka ikazalika sura ya kwamba mtu ambaye anasimama kupinga ushia ni Wahabi, na yakatengenezwa mazingira ya kwamba Wahabi hataki umoja, mawahabi wakorofi. Suala la uwahabi, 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 waanzilishi kabisa wa jambo hili ni Mashia, ndio wa kwanza kulitumia hili jina alwahabiyya, na masufi nao wakalichukua hili neno. Kwa hiyo sisi ambao tunasimama kupinga baadhi ya mambo ya bid'a tukapachikwa jina la uwahabi, na akatengeneza mazingira kama vile Wahabi ni kafiri. Wahabi akawa anachukiwa kweli kweli kuliko hata Shia. Wahabi huyu Wahabi, mpaka Waislamu wenzako pia wanakuogopa. Wahabi huyu anajilipua, huyu kazi yake ni kuwaua, chinja chinja hawa. Wakapachikiwa mambo mengi, Wahabi, mawahabi, mawahabi. Hii hali imekwenda, si Allah mwenyewe ana hekima yake, si kimetokea kitu gani bana. Wale wazee wa maulidi wakaripuka, hawawataki mashia kabisa. Na Allah kajalia wakazungumza viongozi wakubwa Tanzania ambao wengine wapo katika hiyo BAKWATA, sawa, kiasi ambacho huwezi kuwagusa, huwezi kumgusa ovyo ovyo. Lile jambo mashia limewashughulisha sana. Kwa nini mashia wameshughulishwa na viongozi hawa kuwasema kuliko sisi tulivyokuwa tukiwasema? Sisi mawahabi, sisi ni wakorofi. Yani sisi ni watu wa fujo, ukorofi, vurugu. Wale kule ndio wapenda amani. Sasa waliposimama mashekhe wa aina ile wakawakataa kwamba hatuwataki hata kwenye maulidi zetu wasije, hilo ni pigo kubwa sana kwa Shia, pigo kubwa mno. Yani huenda mpaka Irani hivi sasa wanajadili, sawa, kujua namna gani hali hii wataizimisha, na wataizimisha tu, yani watatumia kila aina ya njia mpaka hali hii iondoke, kwa sababu hali hii ikidumu ndani ya mwaka huo mmoja watatafuta mahala pa kwenda, kwa sababu yeye anaogopa kusemwa. Shia anaogopa kusemwa, anaamini Shia, nikizungumzwa mbele ya jamii siwezi kupata mfuasi. Na ndio maana huwezi kusikia kijana wa sunna amekuwa Shia hata siku moja, au kijana wa kisalafi amekuwa Shia. Hao mawahabi wanaitwa mawahabi, hao wahabi, huwezi kusikia wahabi kawa Shia. Na wao wenyewe mashekhe hawa wakikaa huwa wanajiuliza, mbona sisi ndio tuna matatizo tu, mashia wanatokea kwetu, sawa, wanamuziki wanatokea kwetu, waimba taarabu wanatokea kwetu, sisi tutakuwa tuna shida sisi, kuna mahala tunakosea. Wanaambiana wenyewe huko huko hao mashekhe. Sasa mahala ambapo walikuwa mashia wanapata sehemu ya kuchota watu, sawa, kwenye maulidi na mambo mengineyo, pale pameshazibwa. Sasa mimi binafsi sijui kwamba wataendelea kuwakataa hivi hivi au tu huu ni upepo umepita. Unaweza mkashangaa baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, hao hao mashia wakaanza kurudi tena kwenye maulidi. Inawezekana kwa asilimia kubwa tu inawezekana. Sasa kipindi hao mashekhe viongozi wa dini hao waliposimama kuwazungumza mashia hadharani na kuwakataa kwamba hatukubali kushirikiana nao, mashia wamezungumza sana na wanazungumza sana kuhakikisha kwamba hili jambo Linapewa sura ya uwahabi. Sasa mmoja katika viongozi wa Kishia, mimi namfahamu, akasimama. Manake baada ya wale mashekhe kuzungumza wiki ya kwanza tu, wenyewe wakaandaa kongamano. Sasa baada kama wiki mbili tu wakaandaa kongamano la umoja. Kongamano lile la umoja ikawa wanatengeneza mazingira kupinga yale maneno ya wale mashekhe waliozungumza. Sasa mmoja kwenye lile kongamano ulikuja ugeni kutoka Iran, wanasema kwamba hawakupungua kama mashekhe 30 hivi, sababu jambo si jepesi kwa wao, ni jambo zito sana. Yaani Shia kukatazwa sihudhurie maulidi, yani atatafuta njia ya aina yote, hata kama ni kutoa wakfu si nini watatoa, lakini kwenye maulidi wawepo, kwa sababu ndiyo mahala ambapo wao wanapata watu. Hata kama hawatuzungumza, wakae tu na vilemba vyao pale, basi wenyewe wanashukuru. Sasa ushaambiwa kwenye maulidi pia hatuwataki, na michango yenu maulidi pia hatuitaki, jambo linawashughulisha. Sasa katika lile kongamano lile, shekhe mmoja wa Kishia akazungumza akasema hivi, sisi tunatoa challenge, mtu yoyote atuletee kitabu cha mwana wa chuoni wetu anaitegemewa kinachosema ya kwamba Abu Bakari, halafu mbele kuna la'natullahi alayhi, Umar kuna la'natullahi alayhi, tutakinunua kitabu hicho kwa shilingi milioni 5, na hivi vilemba tulivyovivaa tutavivua. Yale maneno sisi tukayapata. Mimi yule bwana namba yake ya simu niko nayo, sababu ninamjua vizuri tu, na hata uwezo wake wa kielimu pia ninaujua, kwa sababu nishazungumza naye hivi mazungumzo tu ya kawaida zaidi ya mara moja. Mimi mashia siwaogopagi, sababu hakuna watu madhaifu kama mashia. Afadhali hata masufi kuliko mashia, wadhaifu sana. Na mimi nimezungumza nao sana, yani ile mazungumzo ya ana kwa ana. Mimi nilikuwa ninatoka msikitini kwangu ninawafuata pale Kigogo Post, nimekuja tuzungumze, hebu njoni tuzungumze kwanza. Tunakaa ofisini tuzungumza, baada ya hapo tunaachana. So mara moja si mara mbili, na wao wananifahamu pia. Bali kuna wengine mimi sitaki kuwataja majina, niliwafuata katika majumba yao. Yaani shekhe, nataka tuzungumze mimi na wewe ana kwa ana, lakini tusizungumze hadharani. Hebu tukazungumze ndani kwanza, alafu tunakaa vipi hili, vipi hili, vipi hili. Sikwambii vyuo vyao vile vyuo vile vyao vinavyounoa wanafunzi. Mimi nimekwenda kwenye chuo zaidi ya kimoja, alafu nakaa na wale wanafunzi, tujadilini kitu fulani. Kwa mimi ninawafahamu ni madhaifu mno, ila ni watu wajanja sana, wana falsafa ya hali ya juu, yaani kukupiga chenga ni sekunde. Sasa yule bwana mimi ninamjua, nikamtafuta kwa njia ya mawasiliano, nikamuuliza hivi, yale maneno uliyoyazungumza, nikamuuliza kabisa, yale maneno uliyoyazungumza pale kwenye kongamano ni yako au mlikubaliana na mashekhe wenzako? Nataka nijue kwanza hilo. Akaniambia hili yale ni yangu mimi, si makubaliano na mashekhe wenzangu. Nikasema aha, nitaka nijue tu kwamba ni wewe kama wewe umezungumza hivyo au ulizungumza kwa niaba ya watu wengine. Sasa mimi nikamwambia hivi, hakuna shida, mimi ninajiandaa, kuna maandalizi ninayafanya, yakikamilika nitakuletea vitabu visivyopungua 10. Usione kitabu kimoja, mimi nitakuletea vitabu visivyopungua 10 vinavyosema Abu Bakari la'natullahi alayhi. Akasema a, Kuhusu ile zawadi, ile challenge, ile ishaifuta. Ile ishaifuta. Kwa hiyo kama wewe unaandaa hiyo kazi, wewe andaa tu hiyo kazi yako, tutakuja kuijadili, lakini sio kwa ile tena milioni 5, ile milioni 5 hiyo ishafuta. Sababu mimi nilitoa wiki mbili tu. Nikamwambia kwenye audio yako hukusema wiki mbili. Wewe ulisema mtu yoyote atakayekuletea kitabu kinachosema Abubakari laanatullahi alayhi utatoa milioni 5. Kwa tunataka hiyo milioni 5 uitoe na hicho kilemba ukivue. Akasema ile ishafuta. Na kweli, na kuna kijana mmoja wa Kishia yule anaitwa Sheikh Muhammad Abdu. Kuna kijana mmoja wa Kishia, mimi pia nishazungumza naye kama mara tatu hivi au mara mbili. Anaitwa Hussein Zuberi. Mdigo yule Hussein Zuberi. Nikasikia sauti ya Hussein Zuberi akifuta hii milioni 5 kwamba ile masuala nini tulitoa wiki mbili, wiki mbili zimekwisha, kwa hiyo hakuna tena. Kwa kuwa pia Hussein Zuberi namba yake ya simu niko nayo pia, naye pia nikamtafuta, lakini mawasiliano hayakukaa sawa. Shailo, nitaka nimuulize Hussein Zuberi hivi, kwani ahadi ulitoa wewe? Ahadi imetolewa na Sheikh Muhammad Abdu, wewe hoja kuifuta ya nini? Au mshamkalisha kikao? Pia kuna shia mmoja mwingine, kuna shia mwingine simtaji kwa jina hapa, yuko maeneo fulani, tukafanya naye mawasiliano, nikamuuliza bana, ile ofa iliyotolewa ni kwa niaba ya mashia wote Tanzania au ni yake? Sasa ni yake, ile la kwake, si ile tu. Kwa basi haina shida, kuna kazi sisi tunaiandaa, ikiwa tayari tutaitoa. Sasa walitoa ahadi, huyu Sheikh Muhammad Abdu huyu alitoa ahadi ya kwamba atakayeleta kitabu cha Kishia kinachosema Abubakari la'natullahi alayhi au Umar la'natullahi alayhi atatoa milioni 5. Mimi baada kusikia tu ile sauti nikaanza kukusanya sasa. Kusanya nikaandika mpaka nadhani jana siku ya Alhamisi nimekamilisha ile kazi. Na kipindi ninaanza kuandika nilimfuata shekhe nikamwambia, bana shekhe, kuna jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi kuna kazi naiandaa kwa ajili ya kujibu hili jambo. Akasema sawa. Kwa hiyo tukaiandaa ile kazi, imekamilika. Sawa? Lengo ile kazi ni kuichapisha, kutoa kitabu. Ndio lengo letu. Lakini kwa sasa tumewakabidhi mashekhe waipitie kwanza. Kwa hiyo tunasubiria wakishaipitia, kama kuna nasaha zao, kuna nyongeza yao yoyote watakaoitoa, tutarekebisha pale, alafu itachapishwa. Ikishachapishwa sasa tutaitoa. Alafu hawa mashekhe hawa wakishia hawa tutaangalia tuwafate. Maana hatuwaogopi sisi. Hatuwaogopi hata kidogo, tuwafuate. Hasa huyu aliyetoa ahadi huyu, ijapokuwa amesema ya kwamba ameshafuta ile, ishafuta ile, haipo tena hivi sasa ile. Sasa nimeelezea hili jambo kwa sababu lipo linajulikana kwa watu wote. Kile kitabu ambacho sisi tumekiandaa kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tumeelezea maana ya, kwani maana kutukana ni nini? Ni nini maana ya tusi? Mpaka useme ya kwamba Shia anamtukana sahaba, kwani maana yake nini? Maana yake huenda ikawa kuna watu wanafahamu matusi kwa lugha ya Kiswahili ndio matusi kisheria. Tumeelezea maana ya tusi, tumeelezea maana ya sahaba, tukaelezea maana ya tusi na hukumu ya kutukana. Alafu baada ya hapo sasa tukataja riwaya za maimamu watano. Watano tu. Riwaya za maimamu watano wa Kishia zinazowalani na kuwatukana masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taja riwaya, tafsiri yake na kitabu. Riwaya tano tu. Maimamu watano.
Kisha baada ya hapo sehemu ya pili, baada ya kutaja hii riwaya za maimamu watano, tukataja wanawachuoni 10. Wanawachuoni 10 na majina yao na vitabu vyao. Hawa kwenye vitabu vyao wanawalani, wanawakufurisha, wanawatukana, wanawasema vibaya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa mimi ninafikiria moja vitu viwili. Sawa? Tuendelee na darasa yetu kama kawaida. Tusubirie kitabu kitoke. Kitabu kikishatoka tutasimama kidogo katika hii darasa. Alafu tutasoma kile kitabu chote. Tutasoma hapa hapa kitabu chote tutakisoma. Tukishakimaliza tutarudi katika darasa yetu. Lakini kuna mambo tutashauriana na viongozi na mashehe. Sawa? Imma tuwafate hawa mashia kule kule walipo. Hatutaki hawa mashia huku Tanga, tunamtaka yule aliyezungumza kwanza ndio tunamtaka yeye. Eh bana, wewe ulisema 1 2 3. Sasa tuchukulie ile milioni 5 uliyoahidi tumeifuta, haipo. Sisi tunataka tukuthibitishie kwamba nyinyi mashia kwenye vitabu vyenu mnawakufurisha, mnawatukana, mnawalani masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena kile kitabu namna tulivyokiandika, yani ile peji ya kwanza ukifungua tu tumeweka muongozo wa kuwalani Abubakari na Umar, muongozo. Yaani ukitaka kumlani Abubakari unataka umlani vipi? Sehemu nzuri ya kumlani Abubakari ukiwa unakojoa au ukiwa unakunya. Tumeelewa? Sehemu nzuri ya kumlani Abubakari na Umar, sehemu nzuri kabisa ambayo ukimlani hapo thawabu zake ni nyingi mno, ni pale unapokojoa au unapokuwa unakunya. Pale mavi yanapotoka pale ndio unaanza kumlani pale. Pale wapata thawabu nyingi mno. Haya maneno yameandikwa kwenye vitabu vyao kabisa, muongozo wa kumlani Abubakari na Umar. Haya tumeyaweka. Alafu vile vitabu vyao vile pia tukavipiga picha. Sawa? Na tukaviweka. Na hata wewe ukitaka pia tutakupa. Alafu kuna vitabu maalumu. Yaani kuna vitabu maalumu hivyo vimeandikwa maalumu. Hii si Manhaju Salikina hii, si ndio? Maalum kwa ajili ya fiqh, eh? Tunasoma fiqh humu. Sasa kuna vitabu maalum hivyo vimeandikwa kwa ajili ya matusi tu. Pia tuko navyo. Kiasi ambacho ukianza kuvisoma, yani ukisoma tu peji moja basi waache, weka pembeni, huwezi kuendelea. Kwa hiyo unakuwa nacho unakaa nacho ndani kama vile tu akiba, lakini huwezi kukisoma. Yani huwezi kusoma peji 2 3, moyo wako ukawa bado uko na furaha ya kusoma. Huwezi, huwezi, huwezi. Vitabu kama hivyo mimi navyo hivyo vinne vya Kishia ni maalum kwa ajili ya kuwatukana masahaba tu. Sasa utasema kwamba sisi mashia tuwatukani masahaba. Nadhani huyu Shia wa Kishia huyu atajuta sana. Ni kwa nini alizungumza vile? Maana kuna mtu anaweza kuzungumza mbele za watu, anajua kwamba mimi nina matatizo, lakini anataka awaaminishe nyinyi ya kwamba sawa, mimi sina tatizo. Ni kama wale mashekhe wa maulidi wanasema ya kwamba kama maulidi ni bid'a, kama maulidi ni bid'a, basi wa kwanza kuingia motoni kwa ajili ya maulidi nitakuwa mimi. Sasa una maneno hayo ukiyazungumza shekhe, unaheshimiwa, unaaminika katika jamii. Ina maana ya kwamba shekhe atakubali kuingia motoni kweli? Itakuwa maulidi sio bid'a bana, ndio ni jambo la halali hili. Ndio maana shekhe ameapa kabisa kwamba kama ni bid'a hii, mimi niko tayari kuingia motoni, na nyinyi siku ya kiyama madhambi yenu yote nitayachukua mimi. Sasa Yesu anasema tu, lakini akikaa pembeni mwenyewe akisikiza hapa mzee, hapa niliteleza hapa. Na huyu shekhe huyu ninaamini ya kwamba mashia wenzake Watakuwa wamemkalisha chini kwamba mzee pale umeteleza. Vitabu vyetu sisi vinawatukana maswahaba kibao, vimejaa vitabu chungu mzima vinatukana. Sasa tukiletewa itakuwa kuwaje? Kwa hiyo mimi ninatamani tufunge safari baada ya kitabu kukamilika, baada ya kukisoma hapa tukakikamilisha, tufunge safari kabisa bana, tunakuja hapo Kigogo, tunakuja hapo tunawaletea hivyo vitabu, na ikiwezekana na waandishi wa habari pia waje. Waandishi wa habari pia waje jamani, ile ahadi mashia walioitangaza hadharani kwamba mwenye uwezo huo ndio hii tumekuja kuitekeleza hapa. Sasa nimelizungumza hili mujue kinachokuja, yajayo yanafurahisha. Tumeelewana? Kwa hiyo sisi tunasubiria kwa sasa, tunasubiria kitabu kipitiwe, kisahihishwe, baada ya hapo kichapishwe. Matarajio yetu sisi ni kukitoa mwezi wa pili mwanzoni. Ndio matarajio yetu sisi, kukitoa mwezi wa pili mwanzoni. Kwa kipindi hicho tunasubiria kitabu kitoke. Inshallah wiki ijayo tutaendelea na darasa yetu. Hii darasa tutaendelea nayo kama kawaida. Ikishakamilika tutatoa kidogo ili lile ambalo mashia walikuwa wanalitaka sawa liwepo. Na kama Allah tajalia kitabu kikawa kimetolewa kabla wiki ijayo haijafika, basi wiki ijayo tutaanza na hicho kitabu kwanza. Tukishakimaliza ndio tutashauriana tufungeni safari twendeni da sasa. Kwa hiyo shekhe huyo, au tumtumie nauli. Tumtumie nauli kwamba bwana sisi tunakutumia nauli uje. Na kwa kuwa mimi namba yake ya simu niko nayo, nitampigia tu simu. Nitampigia simu yeye na wenzake, njooni tuwaleteee hivyo vitabu. Hili jambo maisha, hili jambo hatuliachi. Maadamu mlitaka wao wenyewe, tutawang'ang'ania kama vile kiroboto kwenye ngozi. Ushaelewa? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah atupe uhai, atupe afya na nguvu kabisa. Hili jambo mimi nalisubiria kwa hamu sana, zaidi ya hamu ya baba harusi kumsubiria bi harusi. Yaani namna ninavyolisubiria hili jambo kwa hamu na hichi kitabu kitoke ni zaidi ya baba harusi anavyomsubiria bibi harusi. Allah tufanyie wepesi tufike huko. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.